Kaikor yaliyoko Turkana Kaskazini yamekuwa yakisahaulika katika miradi mbalimbali ya serikali ikiwemo kupata maji safi kwa wakazi na mifugo wao. Na kama anavyotupasha mwanahabari wetu wa Turkana Kitio Mika, zaidi ya watu 100,000 wanapata maji safi baada ya shirika la USAID Nawiri kuwachimbia visima maeneo hayo.
Hii ndiyo taswira unapatana nayo katika maeneo haya ya Kaaleng' na Kaikor yaliyoko Turkana Kaskazini, kilomita 117 kutoka Lodwar, wakazi wakitafuta maji angalau kukata kiu. Kwa muda sasa, wakazi eneo hili wamekuwa wakihangaika kutafuta maji siyo tu ya kunywa na matumizi ya nyumbani, bali pia ya mifugo wao.
Zamani hatukuwa na maji safi. Tulikuwa na maji ya kisima ambayo kuna vidudu ndani. Mtu akikunywa hizo maji anaanza kuhara.
Watu wengi walikuwa wanakunywa kisima, lakini wakati hiyo yote watu walikuwa wanagonjeka kwa sababu watu wote hawakuwa na maji huko. Watoto wetu walikuwa nakunywa maji ya kisima, walikuwa wanapata ugonjwa.
Kutokana na changamoto hizo, shirika la USAID Nawiri lilijitokeza na kuwachimbia visima vya maji wakazi, huku takribani shilingi milioni 9 zikitumika katika mradi huu.
All these water systems are going to be what we call the multi-use water systems. As the chief officer have said, we have three main streams for human consumption, for livestock, as well as for farming. This particular one, we invested 9 million Kenyan shillings, and as the engineer mentioned, of course, this included installation of a elevated 50-meter cubic steel tank, but of course improving and upgrading the current water, I mean the current systems within the borehole, including the solar system, as you can see right behind me, but also the pumping, the pipe extension of about 2.5 kilometers throughout.
Kadhalika, wakazi hapa wanasema hali imebadilika, wengi wao wakijihusisha na ukulima maeneo haya.
Amepatia sisi tanki ya maji. Sasa wakati Nawiri amekuja, amepunguza ugonjwa ya kukunywa maji ya laga.
Mashamba tuko naye, maji mingi tuko naye, watoto wetu hata saa hizi ukimwona hakuna mtoto mchafu, kila mtoto ako vizuri.
Na tunashukuru pia kwa sababu ya maji mingi ambayo wanyama zetu pia wanakunywa hizo maji.
Hata hivyo, viongozi wamewataka wanakandarasi kukamilisha miradi wanayopewa na serikali kwa wakati, haswa miradi ya maji.
That is really indeed a great effort, a significant effort by USAID Nawiri.
Tunaweza patia wakazi, patia pesa na tufanyie kazi mzuri than getting to these other fishy contractors ambao wametufanyia kazi.
Mradi huu wa maji umekabidhiwa rasmi kwa serikali ya kaunti ya Turkana, huku ikitakiwa kuhakikisha unalindwa vilivyo ili kusitokee uharibifu.
The water system we are handing over today is one of the 25 community water systems that USAID Nawiri is going to work alone in partnership with the county government of Turkana.
Nikiwa kaunti ya Turkana nikiripotia TV47, mimi ni Kitio Mika Masai.
Kwingineko, wanasiasa